Karibu mwanafamilia wa Mwamba 5. Kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Wewe fanya kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, maana unaweza ukapitwa na habari nyingi, na kabla unajua umepitwa na habari nyingi, ila ukitaka usipitwe tena na habari zetu, fanya tu kusubscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, hakikisha umeturn on notification ili uwe mwanafamilia wa Mwamba 5 na usipitwe na habari zetu. Mambo mjini yamezidi kupamba moto. Huko Instagram kumewaka kweli kweli, na jezi ya Simba. Hata mtaani kwenyewe maneno yamekuwa ni mengi, lakini kwa Haji Manara kaivaa hiyo jezi ya Simba kwa kuendelea kuiponda na kuitolea ufafanuzi namna jinsi ilivyo. Kwanza jezi hiyo kwa mujibu wa kaimu afisa habari wa Simba alisema kwamba jezi hiyo ilileak, na maanisha jezi hiyo ilivuja. Sasa aliyevujisha jezi hiyo ni nani? Wanatuhumiwa watu wa upinzani katika klabu ya Yanga kwamba ndio walikuwa miongoni mwa watu ambao walivujisha jezi hiyo. Na wewe unaweza ukajiuliza kwamba iweje watu wa Yanga ndio wakaivujisha jezi hiyo wakati ambaye alipewa dhamana ya kuitengeneza jezi hiyo na kuiweka katika maduka yake yeye haijavuja. Lakini mambo yamekuwa ni mengi. Ukiangalia kama jana Mwijaku alitoa maelezo kwamba jezi haijavuja, ni uoga wao tu topolo, maana jezi zote ambazo zilionekana kwamba zimevuja zilikuwa zipo kwenye maduka ya Vunja Bei, yalikuwa yamefunguliwa asubuhi, ndio zikapigwa picha jezi hizo na kuvujishwa mtaani. Lakini yeye anasema ni asubuhi, lakini jezi zilivuja kabla ya kutangazwa siku ya jana kwamba jezi zinaanza kupatikana siku hiyo ya jana kwenye maduka yote ya Vunja Bei nchini kote hapa Tanzania. Jezi baada ya kusambaa mtaani, watu wamekuwa na mijadala mikubwa wakizifananisha jezi hiyo na jezi za Yanga, kwamba kati ya jezi ya Yanga na jezi ya Simba ipi ni jezi bora au ipi ni jezi nzuri. Maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mtu anapendelea upande wake kwamba jezi ya Yanga ni bora. Kuna mwingine anakuambia jezi ya Simba ni bora zaidi kuliko jezi ya Yanga. Sasa Haji Manara yeye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana na kuandika kwamba nina maswali matatu kwenu wananzengo wenzangu. Akaanza kuorodhesha hayo maswali matatu hapa kwamba swali la kwanza, nani kaona kwenye shumi zao kwa pembeni kumewekwa vibanda vya M-Pesa? Akaweka emoji ya kucheka. Swali la pili, ile 29 birthday ya Mohamed au umri wa Bimdashi? Akaweka emoji ya kucheka, kwenye mabano akaweka kolokolo in town. Swali la tatu, unahisi chawa gani aliyevujisha shumi? Shumi anamaanisha jezi. Akaweka emoji za kucheka. Mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuweka hayo maswali matatu, na comment ni nyingi kweli kweli. Kama unavyojua Haji Manara ana wafuatiliaji wengi kwenye maswali hayo ambayo ameyaweka Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwauliza wananzengo wenzake, akimaanisha wambea wenzake. Sasa kingine ambacho amekiposti siku hii ya leo ni ametoa tangazo Haji Manara kwamba tangazo, ukifua tusilaumiane. Hii ni nyingine ambayo imezuka mpaka sasa hivi hapa kwamba jezi ya Simba ina maana ukiifua inaweza ikachuja au kutoka ile nembo ya Mo imekaa kama plastiki fulani kule nyuma, yani ni kama nta fulani ile Mo 29 ipo mgongoni kwenye jezi ya Simba. Ni kama zile nguo ambazo waga zinakuwaga na chata ile ambayo ikipigwa na jua au ikipigwa na maji inabanduka kabisa, inatoka. Kwa hiyo Katoa tangazo kabisa kwa wana Simba. Na hivi ni vijembe ambavyo wanaendelea kutoa kwamba jezi ya Simba sio bora kama ilivyo jezi ya Yanga, kwa mujibu wake yeye anavyosema kwamba jezi ya Yanga ndio jezi ya football, jezi ambayo imebeba rangi ya nchi na ni jezi ya wananchi. Kwa hiyo sio kama jezi ambayo wameitoa wao, ina mabango paka ubuyu umeongezwa katika jezi hiyo. Ameendelea kuandika katika peji zake na kutoa maneno kama hayo. Kwa hiyo ametoa taarifa tu hiyo kwamba tangazo ukifua tusilaumiane. Ina maana majibu mtakuja kutupa ambao mmeweza kupata jezi ya Yanga, jezi ya Simba. Mnaweza baadaye mkaja mkatupa utofauti baada ya kufua jezi ya Simba ya hivi sasa ambayo imetoka. Mtatupa majibu. Je, itatoka zile stika ambazo zimewekwa? Sisi tunategemea majibu wakati mwingine kutoka kwenu. Mambo yamekuwa sio mambo katika nchi ya Tanzania na katika ulimwengu wa soka hivi sasa. Unajua kwenye swala la klabu hizi mbili kumekuwa na ule mgongano mkubwa sana, hususan kushindana katika mambo ambayo wanafanya watu wa klabu zao waweze kufurahi au mashabiki wa klabu hizo waweze kufurahi. Sasa wewe unaweza ukaniambia tu kwamba kati ya jezi ya Simba na jezi ya Yanga ipi ni jezi kali? Kama ni mwana Simba, acha komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kupitia hii YouTube channel yetu.